Sasa tuvuke mipaka na kuelekea kule Uchina ambapo leo hii katika makala yetu kuhusu Ifahamu China tunaangazia hatua zilizotangazwa na China kuboresha utalii.
Na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Kwa mujibu wa Wizara ya Utamaduni na Utalii, China imeshuhudia zaidi ya safari bilioni 3.67 za utalii wa ndani katika robo tatu za mwanzo za mwaka 2023. Katika kipindi hicho, manunuzi yaliyofanywa na utalii yalifikia yuan trilioni 3.69 na takwimu zinaonyesha kuwa hilo ni ongezeko la asilimia 114.4. Sekta ya utalii nchini China imeshuhudia ufufukaji wa kasi kufuatia hatua kadhaa zilizochukuliwa na serikali kupanua mahitaji ya ndani na kuboresha manunuzi. Kutoa vocha za manunuzi kumeonyesha ufanisi katika kuchochea ufufukaji wa uchumi na kusimama tena kama chaguo maarufu la kuongeza matumizi. Sekta mbalimbali ikiwemo maonyesho ya chakula, utalii wa utamaduni na michezo yamekuwa yakiongezeka kwa kasi msimu huu wa baridi katika miji mbalimbali ikiwemo mkoa wa Sichuan kusini magharibi mwa China, mkoa wa Hainan kusini mwa China na mkoa wa Jilin ulioko kaskazini mashariki mwa China. Ikijulikana kama ncha ya kaskazini ya China, mji wa Mohe katika mkoa wa Heilongjiang kaskazini mashariki mwa China siku zote umekuwa kivutio cha watalii katika msimu wa baridi. Moja ya vivutio maarufu katika mji huo, kijiji cha Beiji, kimeingia katika kilele cha msimu huu, huku idadi ya wageni kwa siku ikifikia 5,000 katika siku za karibuni. Zaidi ya hapo, katika kuvutia utalii wa ndani, China pia imekuwa ikifanya kazi katika kuongeza idadi ya watalii kutoka nje ya nchi. Chini ya sera ya kuondoa visa iliyoanza rasmi hivi karibuni, watu wenye hati za kawaida za kusafiri kutoka Ufaransa, Ujerumani, Netherlands, Hispania na Malaysia wanaweza kufurahia safari zao nchini China bila ya kuwa na visa kwa siku 15. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.